Salam. Marhaba we kulitola. Naomba chunga yao. Sasa kwa kuendeleza, wakati alitoka mtoto yule anaitwa Saidina Ali, vijana ni kwenu, mfuate kisa kinategemeana na nyinyi, sio kusema kama dini inaenda na wazee pamoja na wazee, vijana, wamama, wote wanapeleka dini, na nyinyi ni warisi wetu.
Sasa huko na nani tena mtaka? Mimi si hatuenda, tungawa mkate. Ah, juu ya kuendelea.
Baadaye kutakuja aya moja nitaaga nayo inshallah. Hapo mtoto anamwambia Saidina Ali, anamwambia Mtume, niombe dua. Ile dua aliomba, anamwambia niombe dua ile ile ambayo aliyomwambia mtoto Ismail kwa baba yake, anamwambia kwamba satajiduni insha Allah min sabirin, akanikata kichwa utanikuta akhera na kusubiri.
Piga kamera kwenda kaa chini tena mambo itaenda. Nini ile? Mpiga picha wa yeye wima. Ndio vile. Eh.
Mtume akalia. Sasa baada ya kulia, Jibril akachana mbingu. Alipochana mbingu, akamwambia Mtume, dua yako haina pasia, Ali atashinda. Anashuka Jibrilu na miolongo ya malaika, Ali anaingia, ingia ndani ya ukumbi, chukua tu, chukua, sijui usimchafulie, leta hata nani hiyo
Upanga, upanga. Upanga huko yani.
ganda ya udi kidogo, kama vile jambia, sawa sawa. Anachukua, aha, utapiga mara moja kule kule kusingwa. Sasa Sheikh ataonyesha alama ya kujitupa. Saidina Ali, tumsalie Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
wakati wa mapambano na wakati wa mapambano haijulikani ukubwa wala udogo, mwenye kushinda yule Mungu anampa nguvu. Wanakuja Jibrilu, wanakuja na miolongo ya malaika, wanaleta trubio. Injili hadithi inaongea trubio inaitwa kinyimbili. Wanaleta kile kinyimbili, kinakuja kinawafunika. Wewe pamoja na sisi hatuwaoni, isipokuwa nabii alikuwa anawaona huko ndani. Hadithi inasema kwamba wakatala, maana alimuua. Tumsalie Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
alimuua. Piga sasa jambia, akamkata kichwa. Tumsalie Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Picha yangu inaenda heni, inakwenda heni.
Inakwenda, ndio. Inakwenda.
Tumsalie Mtume. Amina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Moja kwa tumsalie Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa Saidina Ali huyo mtoto mdogo akamuua ule jambazi simba ya nenge. Kwa hiyo Mtume alikuwa kule anaona kwa mbali kama vile mwenye kuona karibu, anasikia takbira, anasema
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
msalia Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aliposema la ilaha illa Allah, huyo Saidina Ali mtoto mdogo anakuja na kichwa kunako jambia zake, anakuja kuweka mbele ya chini ya miguu ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walipo kule nyuma kama jambazi anaanguka, nyinyi mtafanyaje? Mtakimbia. Lazima kundi yote ilikuwa kule nyuma wanakimbia. Wakati wanaona upepo unamalizika, wanakuta kiwiliwili kinakuwa anapiga ngoma pale, miguu kwake, kichwa kwake, watu wasema katoto kadogo kana majini. Ndio uvumi wa Ali na ushujaa wake, na ila akanusuru umma, akanusuru dini, akamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Vijana, mtakuwa tayari kuwanusuru wazee?
Inshallah.
Mtakuwa tayari? Basi naomba taingia mara ya mwisho, nitaleta hadithi ya Nabii Suleiman inshallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Nachunga kasida moja.